Uhali gani mtazamaji wa Nukta TV? Karibu tuziangazie habari kwa ufupi leo Julai 25. Msomaji ni Esau Ezra Ng'umbi, mtayarishaji ni Goodluck Gustav. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua bandari kavu ya Kwala iliyopo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani pamoja na safari za treni ya mwendokasi ya mizigo SGR itakayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa katika mkutano wake na wanahabari uliofanyika hii leo Julai 26 jijini Dar es Salaam, na kuongeza kuwa hafla hiyo ya uzinduzi itafanyika Julai 31 mkoani Pwani. Profesa Mbarawa ameeleza kuwa serikali ilianzisha bandari kavu ya Kwala kutokana na changamoto ya muda mrefu ya msongamano mkubwa wa meli unaotokana na mlundikano wa shehena za mizigo katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na uwezo mdogo wa bandari kavu zilizojengwa katika maeneo mengine nchini. Aidha, Profesa Mbarawa ameeleza kuwa tukio la uzinduzi wa bandari litakwenda sambamba na uzinduzi wa safari za treni ya mwendokasi mizigo SGR iliyoanza kufanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma pamoja na kupokea mabehewa mapya 50 ya mizigo ya reli ya kati MGR sambamba na mabehewa mengine 20 iliyofanyiwa ukarabati. Chama cha Mapinduzi CCM kimeita mkutano mkuu maalumu kesho Jumamosi Julai 26, 2025. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla amewaambia waandishi wa habari kuwa lengo la mkutano huo ni kufanya marekebisho madogo ya katiba ya chama hicho. Kwa mujibu wa Makalla, mkutano huo utafanyika kwa njia ya mtandao na tayari maandalizi yote yamekamilika.
Na mkutano mkuu huu maalum utatanguliwa na vikao ambavyo nilishavisema awali. Kwa hiyo tutakuwa na kamati kuu, baadaye halmashauri kuu ya taifa, na baada ya hapo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi utakaoendeshwa kwa njia ya mtandao.
Mapigano makali kati ya Thailand na Cambodia yameingia siku ya pili mfululizo leo Ijumaa, huku pande zote zikitupiana lawama na kutumia silaha nzito katika maeneo mbalimbali ya mpaka uliogubikwa na mzozo wa muda mrefu. Takriban watu 20 wamepoteza maisha na zaidi ya watu 130,000 wamelazimika kukimbia makazi yao katika kile kinachotajwa kuwa ghasia mbaya zaidi kati ya majirani hao wa Asia Kusini Mashariki katika kipindi cha miaka 13. Wakati Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Manet akisema Thailand ilikubali pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim kabla kulibatilisha, serikali ya Thailand haijatoa tamko rasmi. Mapigano hayo yameenea kutoka maeneo 6 hadi zaidi ya 12, huku Thailand ikilaumu Cambodia kwa kushambulia raia kwa kutumia makombora ya Urusi aina ya BM-21 na kuitaja hatua hiyo kuwa ni uhalifu wa kivita. Kwa upande mwingine, Cambodia imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuingilia kati, ikizingatiwa kuwa haina ndege za kivita wala vifaa vya kijeshi vya kisasa ikilinganishwa na Thailand. Mwisho wa habari kwa ufupi leo Julai 25, 2025. Msomaji ni Sawiz Ng'umbi, mtayarishaji ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.